Levels, baby.
Yes, of course, msimu huu wa Tigo Fiesta unaendelea kutukutanisha na washikaji tofauti tofauti ambao wanafanya game ya Bongo Flava au vipi? Huyu hapa Nikki wa Pili, niambie kidogo kuhusiana na mikoa ambao umepita miwili mitatu kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta. Ni aje ni aje kwa ajili ya mapokezi ya Weusi?
Nafikiri vibe ilikuwa kubwa. Hakuna mkoa ambao tumeenda hatujapata, tuseme hatujaua show. Kama uliangalia Mtwara, uliangalia Dodoma, uliangalia Arusha, Sumbawanga, Muleba, na unajua pia mwaka huu tumeperform sana nyimbo za mwaka huu. Tulikuwa tuna Wapolo, Ile Saa, Kitonga, Mchele, Showtime, kweli kwa kuwa kuna nyimbo kama 7 ambazo zote ni za mwaka huu na zote zimefanya vizuri.
Levels, baby.
Fiesta ni brand sometime naweza nikasema, yani hata washabiki wanaokuja Fiesta wanajua wamekuja kufanya nini. Kwa hiyo mara nyingi huwa sisi tunajizungumzia si wasanii kama tumepiga show kali, tunasahau kuelezea mashabiki wanavyopiga show kali. Mashabiki wa Fiesta wanapiga show kali sana kama ungekuwa unajua na wareti, kwa sababu imagine mtu ameingia saa 1 anaanza kuangalia show za A-list labda zinaanza saa 3, anapiga shangwe mpaka saa 11 amesimama hapo, kwa sababu Fiesta watu hawakai.
Levels, baby.
Kwa hiyo kama ni watu ambao wamepiga show kali mwaka huu ni mafans.
Kipindi hiki cha msimu huu wa Tigo Fiesta tunaelekea kwenye mashindano, michuano ya Supa Nyota.
Okay.
Wewe ukiwa kama msanii mkubwa na najua unatamani kuona kuna watu wengine wapya ambao wanapokelewa vizuri kama mlivyopokelewa nyie mikoani. Wewe unazungumziaje tamasha la mashindano au michuano hii ya Supa Nyota kwanza?
Nafikiri kwa mtu yote mwenye talent hautakiwi kukosa Supa Nyota kwa sababu labda niseme tatu. Cha kwanza ni shindano la watu ambao wanaijua entertainment industry. Wanajua kumfanya mtu akawa star. Sio umenisoma? Wanajua namna ya kunature talent. Wana platform. Wana kila kitu ambacho msanii anakihitaji kwa ajili afanye mziki. Kwa hiyo nafikiria kama ni sindano basi la kwenda ni la kwenda Supa Nyota, kwa sababu ukizungumza Ruby unazungumza Supa Nyota, ukizungumza Yankila unazungumza Supa Nyota, ukizungumza Nchama the Best unazungumza Supa Nyota. Hata ule jamaa wa Mwanza naye anasema pia alipita Supa Nyota. Kwa hiyo Supa Nyota ni sehemu ambayo kama una talent utaonwa, kwa sababu macho yanayojua talent, yanayojua vipaji yako pale. Lakini pia waga kila mwaka watu hawajui, kila mwaka wale Supa Nyota waga wanapoga nafasi ya kuperform Fiesta. Mimi nakumbuka Nchama nimezunguka naye karibu nchi nzima. Kwa hiyo unaenda tena unapata platform ya kuperform. Kwa hiyo unapata mwaka mzima wa kujifunza. Umeshanisoma? Unakaa na artist, unajua vile artist wanavyofikiri. Kwa hiyo kwa sababu ili ufanye kitu ujue, unataka ujue mtu anafikiri vipi. Unapata nafasi ya kujua watu artist wanafikiri vipi. Unapata nafasi ya kujua kwamba watu wa media wanafikiri vipi. Unapata kujua nafasi kwamba biashara mziki inaendaje. Kwa hiyo Supa Nyota ni platform, lakini ni bonge moja la shule.
Ukizungumzia wasanii wote ambao mmemeet nao na vitu kama hivyo, upande wa performance, jukwaa, sound, mic, nini ambacho unaweza kutuambia?
Nafikiri cha kwanza tumefanikiwa sana kwenye production. Yani production kwa maana LD, zile back screen effects, back screen story, fusion ya DJ na bendi, quality ya sound wakati tuna perform na bendi, ukishift kwenda kwenye DJ quality inakuwa inabakia pale pale, quality ya mic kwa mimi unajua ni msanii ambaye sina sauti kubwa. Kwa hiyo lakini mic ilikuwa inakizi watu wenye sauti zote. Kwa hiyo cha kwanza katika msimu huu nafikiri production imefanikiwa sana sana, na production ndo show. Msanii hata uwe mkali, uwe na nyimbo kali, ukikutana na production mbovu, show inakuwa mbovu.
Weusi, nakumbuka mwaka huu kama sijakosea pia mlishafanya na dancers wale wa Kingalelo wale vitu kama hivyo. Lakini sio wapenzi wa kuona jukwani mkiwa na dancers. Nyie dancers mnaipa asilimia ngapi au mnaichukuliaje kwenye performance zenu?
Ni sehemu kubwa sana, ni sehemu kubwa sana ya mziki, na game inapoelekea huko inaenda huko, kwa sababu ukiangalia hata nchi nyingine sasa hivi marapa nani wanaweka aspect ya dancing. Kwa hiyo nafikiri mtu wote ambaye ana dance sasa hivi yupo kwenye right track. Dancing imekuwa kama tunafahamu makomando, watu ambao walizaa dancing Tanzania, dancing imekuwa, lakini nataka niseme kwamba wamaanishe, yani usifanyie dancing ubisho, usifanyie kuonekana, maanisha kama hii ni career, ni profession, inaweza kuheshimika na anayefanya anaweza kufika mbali.
Levels, baby.